Kilanga gani kilichokufanya uchukue juisi yangu hapa?
Kwani hiki kinywaji kanunua nani?
Sasa kwa nini huyo nani ambaye pesa yake imetumika asikupe hela yake wewe ukaenda kununua hicho kinywaji?
Mimi niliambiwa wewe upo hapa kwa ajili ya kunisaidia. Alafu mume wetu aliniambia kwamba utachukua vinywaji utaleta humu ndani. Na mwanangu anajisikia kunywa vinywaji. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kunipangia sijui nilete, sijui ninunue mimi, sijui hivyo. Ninachokikuta natumia kwa sababu ni vitu vya mume wangu.
Sasa mume wako kama anakujali, kwa nini asikupe wewe hiyo pesa ukaenda kununua hicho kinywaji mpaka unakuja kuvamia cha kwangu? Au ndio ile unichoko choko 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 ili mradi niongee nionekane mimi nina gubu au nionekane na kichukia hicho kimimba chako? Yaani hapa kitu ambacho mimi nakiona, sioni kitu kingine zaidi ya ushari wako. Sasa nisikilize, sipo kwa ajili ya kugombana na watu kama nyinyi. Hicho kimimba chako kisinitafutie sababu. Sasa mimi sipo tayari kugombana na kimtu kama wewe.
Tulia kwanza. Hivyo umechoka kuishi humu ndani na kuvumilia na kukuonea huruma kwa sababu ulikuwa ex shost kipindi hicho. Sijawa tusekile wa miaka hii. Wewe unaenda wapi? Hatujamalizana tena na kuonya marufuku kunipitia mimi mbele. Unaanzaje kwa mfano?
Aha. Haya.
Nakupa onyo. Kwanza tunakustiri tu. Unaacha kunishukuru unaanza wewe damu kubwa. Kuwa makini.
Hivi unajiamini nini wewe?
Najua nachojiamini.
Unajiamini nini?
Unajua.
Unaniweza sana eh? Nakuuliza unaniweza? Eh? Unaniweza sana mpaka unanisumbua sumbua. Au pia ukaniweza ndo naanza
Wewe. Hebu mwache sasa.
Mwanangu.
Kuna shida nini? Baby. Tuse. Tuse. Umeona ulichotafuta umekiona? Basi usiseme hivyo basi, em tulia.
Lakini mume wangu huyo mimi kanianza mwenyewe.
Wewe shut up. Unasemaje? Nitakuwesha. Tuse. Tuse. Subiri, em subiri bana. Ngoja basi, ngoja, dakika ngoja. Sawa, em tulia. Sawa, tulia basi kwanza, baby. Tulia. Asa mbona umekaa tu hapo unashindwa hata kuja kunisaidia? Eh?
Sasa mimi nakusaidiaje mtu kanichokoza mwenyewe? Si ndio alikuwa ana
Ondoka, ondoka, ondoka. Nitakutia mibao sasa hivi hapa. Kamba.
kanataka mwenyewe lakini
Basi, basi, basi. Ngoja. Ngoja. Taratibu basi. Ngoja. Ah, basi. Inuka taratibu basi. Ngoja.
Mwanangu.
Ngoja twende. Sasa unanichanganya tu se. Eh?
Mwanangu, mwanangu.
Nadhani sasa umeridhika eh? Roho yako hapo iko safi kabisa. Furahi basi. Si umeridhika na kilichotokea? Ndicho ulichokuwa unakitafuta hichi sasa eh? Yaani mfanane, hicho ndicho ulichokuwa unakihitaji, si ndio? Usiniletee kucha hapa kama ndo kwanza tumekutana. Nazungumza na wewe, umeridhika na hichi kilichotokea? Alafu mimi naongea eti unaangalia angalia chini. Unachoongea unaangalia chini, ndio unaongea na mtu aliyekuwa huko chini hapo. Tena unavyoniangalia hapo usinikodolee macho hivyo tafadhali.
lakini mume wangu,
Lakini nini?
Huyo mwanamke wako mwenyewe ni mkorofi. Mimi kila nikimkwepa alikuwa ananisumbua, kama sio alikuwa anatafuta nini.
Kwa akikuchokoza, hayo ndo maamuzi ambayo umeamua kuyafanya, si ndivyo? Huyu ukorofi ameanza leo. Kwa kila siku tuko tunapigizana kelele hapa. Vumilia, vumilia. Mambo yanakwenda kuisha, mambo yanakwenda mwishoni. Kule tumetoka purukushani, kule tumetoka purukushani. Sasa sijui hata kilichokuwa kinasababisha mpaka wewe ushindwe kuvumilia ni nini, mke wangu. Eh? Haya, hapo kametoka tu katoto. Je, angekufa na wewe mwenyewe? Unataka na mimi nipotee sasa, si ndivyo? Nikaozee jela wewe ufurahi. Au ulikuwa na mipango yako? Nikakae kule jela. Hem, subiri. Subiri nimalizane naye huyu, alafu tutaongea mpenzi wangu, sawa? Kuwa na amani.
Baby, mimi simtaki. Mimi nataka aondoke humu ndani. Huyo ni mchawi. Huyo ni shetani huyo.
Unaona hapo nitukana, mimi ananiita mchawi.
Muuaji mkubwa, wewe ni mchawi.
Sasa wewe kama sio mchawi ni nini?
Kwa mimi mchawi.
Yeye ni mchawi. Na tena nadhani alichokisema umekielewa. Naomba uchukue vitu vyako uende. Narudia tena, kachukua kilichokuwa cha kwako uende. Sitaki discussion again.
Basi mimi naamini wewe mume wangu anazonizika. Yaani leo hii tuvunje ndoa yetu kwa ajili ya mtu mmoja.
Nimesema hivi, kachukua kilichokuwa cha kwako na uende. Sitaki tena maneno na wewe, nielewe. Nisije nikakuharibia bure hapa. Sitaki. Naomba uondoke. Okay. Hauwezi kutoka nije nikunyanyue.
Ila haya maisha na wewe ni mwanamke atakukuta.
Baby, lakini nilikwambia.
Basi mpenzi wangu, pole.
Kila mtu amekosesha furaha.
Basi, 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 basi. Basi mpenzi wangu, sawa. Basi. Tena usije ukasahau chochote huko eh. Nije nikute umeacha kitu ili uje ufuate hapo urudi tena unani, sitaki. Pole mpenzi wangu.
Kama hii nyumba niliisimamia kwa nguvu zangu, nikapoteza muda wangu, nikapambana na mume wangu tukaijenga mpaka ikasimama. Nyumba hii ndio itakayokuja kukupa wewe laana na hautakuwa na furaha. Na laana yangu
Kwenda kule mchawi.
Hey, sitaki hizo kelele. Mfano kingine sio akoje.
No.
Mpenzi wangu, tulia basi. Sikashaondoka, kwani shida nini?
Nilikwambia toka muda hata kama
Basi, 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 basi. Mama, sawa. Baki mwenyewe, utulie kipenzi changu, ukikaa sawa maisha mengine yanaendelea, sawa? Basi usijali. Tulia. Sawa.
Yaani baby, unajua umenifurahisha.
Abu umefurahi mwenyewe.
Ah, sana. Yaani hapa niko maana yule tasa alivyokuwa akilandalanda humu ndani.
Eh?
Alafu utamsikia. Hivi unajiamini nini wewe? Na mimi najitikisa nakwambia. Kana uwezo wa kupambana naye.
Sasa nikuulize, hivi kweli kama mwili yako na mwili ule? Unajua kuna siku nisha kuanza nikasema huyu na hivyo unavyomuita tasa hapendi. Alikuwa alipendi hilo jina. Hey.
Anavimba huyu nakwambia.
Yaani nikasema usiku nitamkuta ameninginizwaga tu huko ndani aise.
Sasa kama ulijua mbona ulikuwa unachelewa kurudi?
Sio kama niko nachelewa kurudi. Kuna muda mwingine narudi natamani nifike nyumbani mapema, lakini nikiwaza vurugu nitakazo kuja kukutana nazo huku.
Odi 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 humu ndani.
Karibu.
Asante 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 asante. Niambie bwana Shemeji, uko poa?
Niambie.
Hivi ni tabia gani lakini?
Niko poa.
Unaingia bila hodi ndani kwa watu.
Sawa, mimi lakini nimepiga hodi.
Haya, ungekuta tumekaa ng'aa.
Na mimi ningefanya mwa. Oya. Zetu zile na wewe. Wewe mwambie mke wako bwana Shemeji.
Niambie.
Bwana Shemeji. Mwambie mke wako huyo. Asiwe ananileti down sasa.
Unasikia sio na let down. Sasa mbona umenuna jamani baby?
Sasa sikiliza. Wah, jamani.
Eh?
Mimi nilikuwa napita pita hapo nikasikia sikia mara si nini vicheko na nini, niko na ngoja kwanza nikauze gazeti, pengine naweza nikapata taarifa ya habari na kila kitu.
Kwa hiyo ndio nimekuja. Kuna nini hapa? Mbona furaha furaha na nini shangwe la kufa mtu vipi? Nishirikisheni basi kwenye hiyo furaha. Naona mna vibe, mna happy. Niambie.
Mimi nacheka na mpenzi wangu unapendwa.
Bwashibeji?
Yeah, sweet.
Uko poa Bwashibeji?
I'm good, good.
Sawa, sasa bana mimi wala sikai. Lengo langu mimi tuje kushirikiana kwenye furaha, baada ya hapo tuendeleze na furaha, mimi niishie nikuachieni na furaha yenu.
Karibu.
Asante, ila sema karibisha ndugu yangu, ndipo mimi hata sina mambo.
Shaanza tena.
Kweli ndugu yangu, fanya fanya hapo mambo yaende vizuri.
Shemeji yake mwenyewe mwe.
Yes, ndo mimi huyo. Au kusaidieni kusaidieni kumwinua, maana nina haraka. Na hela naitamani.
Kwa haraka gani?
Sasa, yani mimi ndo maana nakupenda. Yaani wewe una baya. Yaani uko fresh. Au unasemaje? Eh? Huyu yuko vizuri. Yaani huyu ndo mwamba. Ukisikia mwamba huyu hapa, huyu ndo huyu hapa huyu.
Basi. Mimi nataka kupe mpenzi wangu bwana.
Nyinyi mbona mnafanya mambo yanakuwa makubwa sasa, mambo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo kuna shida?
Hamna shida basi unajua tena utani.
Baby, hebu mpe basi. Mpe.
Baby bana.
Unajua tena utani.
Hapo fresh hapo.
Bwana asante nashukuru.
Hapo umeridhika.
Yani ile good good.
Basi poa.
Mheshimiwa, uko poa?
Na kila la heri.
Na hiyo tabia yako ya kuja kwa watu bila hodi naomba uiache. Tena hiyo tabia ya kuja hapa kwa mbaya ndio sitaki kabisa, umenielewa?
Baby, baby, baby.
Basi nimekuelewa.
Hem, tulia basi. Mbona mambo ya kawaida tu hayo.
Nimekuelewa.
Tabia mbaya babe sasa.
Sawa.
Haya mama, kwa heri.
Na mambo yenu nyinyi.
So vizuri. Alafu babe naye muda mwingine mtu kama unamwambia tu sina, so lazima kila anayekwambia unampa.
Sasa unajua nakupenda wewe. Nitashindaje kupenda ndugu zako?
Naelewa.
Nitashindaje kupenda familia yako?
Lakini babe naye muda mwingine mtu kama hivyo unamwambia tu sina, kwa lazima umpe.
Marafiki kama hivi. Vitu vidogo tu vile mpenzi wangu. Wewe kuwa na amani. Tu relax sasa tuko wenyewe. Au unasemaje?
Sawa mume wangu.
Haki ya Mungu.
Tule nao. Hivi unajua katika siku ulizoniuzi ni leo. Hivi ni tabia gani ile ulionyesha pale kwa mume wangu?
Ipi hiyo?
Ya kuja pale nyumbani kwa mume wangu unaombaomba hela tena bila hodi. Hivi unajua kama umenidhalilisha wewe? Wewe unataka tuonekanaje mbele ya mume wangu? Kwamba kwetu maskini omba omba au nitakaje?
Nakusikiliza, ukimaliza niambie.
Mimi sina cha kumaliza, ila tu nakuelekeza ulichokifanya sijapenda.
Okay, sawa. Umemaliza. Sawa, sasa nisikilize. Unajua wewe makubaliano yetu sio haya. Alafu isitoshe nimekuvumilia vya kutosha. Sawa? Wewe sio mimi wa kunipigisha saundi. Tumekubaliana kila tukionana unanipa hela.
Najua.
Sasa kama unajua kwa nini unajizimisha data?
Asa ulishindwa kunipigia simu.
Nisikilize. Sawa? Mimi sijafanya kosa kuja pale. Alafu kaa utambue. Kumbuka kukaa pale mimi ndo plani zangu unazitumia mpaka unakaa pale. Lakini nimefanya mambo makubwa sana kwa ajili yako. Leo unanisahau. Hatukupatana hivyo ndugu. Sawa? Sasa kama unajizimisha data, mimi nina akili zaidi yako. Na huu mguu ulikuwa kwa ajili yako. Nimekuja unipe 500,000.
500,000?
Sio nikopeshe, bali unipe 500,000. Tena naongea kwa herufi kubwa.
500,000?
Sirudii.
Mungu wangu, tule nao, tule nao.
Mama, ndio mimi tule nao.
Haya, mimi hela naitoa wapi sasa hivi?
Yaani sio nikuombe. Hii ni lazima unipe. Kwa sababu wewe hapo ungekuwa unaniwezesha, mimi ingekuwa fresh tu. Tumeelewana vizuri kwamba tukikutana aidha unanipigia simu na kuja pale unanipa hela. Mwisho wa siku unashindwa hata kutimiza ahadi zako. Na wakati mimi ndio nimekuwezesha kwa kila kitu. Wewe usijisaulishe. Nakuja nyumbani kwako unipe 500,000 nadaiwa.
Mume, nina shida. Nina shida kama nina shida ya hela. Nataka kufanya party, birthday party yangu. Nataka nialike watu wote hapa mtaani. Nataka wanijue kuwa mimi ndo Mrs. Beni. Nataka nifanye party, nifunge mtaa. Na kama unavyojua mume wangu, toka niwe naye sijafanya sherehe kubwa hapa mtaani.
Sawa, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi kiukweli pesa kwa upande wangu imekuwa ngumu kidogo. Yaani sina pesa kabisa.
Kwa una maana gani?
Yaani ninachomaanisha sasa hivi kiukweli sina fedha.
Hivi baby, mimi toka niwe na wewe katika mahusiano yetu, hujawahi kununulia keki, hujawahi kunifanyia shopping. Yaani nikitaka shopping, oh nenda na bi mkubwa sijui nini na nini. Kifupi mimi maisha niliyotarajia kuyapata kwako, sina ninachokipata.
Hebu nisikilize. Yale yote ambayo ulikuwa unayaona wakati yule mwenzako yupo, yale yote yalikuwa yuko chini yake yeye. Yeye ndo alikuwa msimamizi mkuu kuliko hata mimi. Mimi nilikuwa ni msaidizi tu. Kwa hiyo sasa hivi yani biashara zimekuwa ngumu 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 mpaka ngumu tena. Ameshaingilia kati kwenye hili swala. Na ndio maana umeona mimi nalalamika sina hela. Si kwamba mimi sipendi mpenzi wangu nikupe unachokihitaji, lakini ukweli ni huo. Sasa hivi sina fedha. Yaani sina kabisa fedha. Alafu isitoshe pia yeye sasa hivi ameingilia masuala ya kati, amechukua biashara zote. Tena kuna siku amenikuta pale niko busy nafanya shughuli zangu, kaja kanitimua kama mbwa. Ninavyozungumza na wewe hapa mpaka mwenyewe nimekaa sijaenda popote. Si kwamba nimependa kukaa hapa, nawaza na kuwazua jinsi gani nitaweka mazingira yawe sawa. Kiukweli bibie yule ameshafanya vurugu zake zote na biashara ameshazichukua ziko chini yake.
Kwa hiyo Beni, wewe una akili gani? Mwanaume mzima unamwachaje mwanamke biashara zako? Kila kitu kweli?
Hizo biashara zenyewe ulizokuwa unaziona, lile duka, sijui ma hardware, kila kitu ulichokuwa unakiona, yeye ndo alikuwa amenifungulia.
Kwa hiyo Beni, wewe ni Mario.
Sasa umalio unakujaje hapa?
Si unasema kwamba mali za mwanamke sijui vyote vyake. Kwa hiyo kifupi wewe uliwekwa tu, si ndio?
Yeye ndo alikuwa amenifungulia yale maduka, ile unavyoona pharmacy, hardware, yani pale kitu ambacho yeye kilikuwa sio cha kwake ni production tu, lakini pia sio kwamba sio vya kwake, vile ni mali pia ya baba yake.
Beni, naomba hati ya nyumba.
Sasa kwenye hati ya nyumba tena pamekujaje?
Naomba hati ya nyumba.
Sasa hati ya nyumba nini? Kati yote tuko hapa. Hati ya nyumba nini jamani? Si unataka tuvumilie kwa sasa hivi jamani.
Beni, nisikilize, mimi siwezi ya maisha. Wakati huyo mke wako yupo, alikuwa anapendeza, kila kitu anapata. Mimi maisha ambayo niliyatarajia kuyapata kwako, sina ninachokipata. Ni nini sasa?
Okay, fine, nisikize basi.
Mimi naondoka.
Subiri basi.
Siwezi kuishi naye
Nisikize basi kwanza. Nisikize basi kwanza. Mimi ninachokuomba uvumilie. Haya yote yatakuisha ndani ya muda mfupi tu. Kuna mazingira anayatengeneza.
Mimi naondoka.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Si unataka kunipa hati ya nyumba? Kwa mimi nitalisi nini kwako?
Kwa ngoja basi kwanza.
Niache, niache.
Kwa shida nini kidogo?
Nataka hela. Best na hati ya nyumba.
Nisikize basi. Kama hata nyumba mimi nitakupa, lakini hela kwa sasa sina. Naomba tu nivumilie. Kwani hati tu, hati mimi nitakupa.
Sa naomba. Naomba tu. Yaani bora unipe. Nipate hata cha kulisi mimi na wanangu. Mwisho wa siku tupata watoto hapa tutaishi vipi? Kwa staili hii. Kama kila kitu umenyang'anywa, mwisho wa siku hata nyumba yenyewe zitakuja kunyang'anywa hapa. Mimi naomba hati nibaki nayo.
Sasa tutanyang'anywa vipi nyumba na wakati tunaona kabisa sisi mimi na yeye ndo tunaishi hapa?
Hii nyumba inaenda kuwa ya watoto wangu. Basi nimemaliza. Mwanaume unakuwaje mjinga mjinga? Eti kila kitu tena unaongea kirahisi kweli?
Hapo umeridhika. Hapo roho yako iko safi.
Sana. Nipate cha kulisi bado mapema.
Wow.
Tena ngoja nikaiweke kabisa maana.
Okay, habari yako mpenzi mtazamaji wa Coco TV. Na leo kama inavyoada kabisa tupo kitaani kwako kukuletea habari mbalimbali. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe tu kuingia katika YouTube channel yako na kisha kutusubscribe bila kusahau kushare.
Hey, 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 stop! Hey, naomba funga vifaa, nipe kamera yangu niondoke.
Julie, Tuko kazini, mbona unaleta mambo mengine yasioeleweka?
You are fired.